UhondoTV katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Aliyekuwa waziri wa afya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini, Ummy Mwalimu, amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini na kumpa heshima kubwa ya kuwa waziri wake kwa kipindi cha miaka mitatu na nusu, akitumikia nafasi ya uwaziri, ofisi ya Rais TAMISEMI na baadaye Wizara ya Afya, huku akisema ameyapokea mabadiliko hayo kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa shukrani. Ummy ametoa shukrani hizo akizungumza katika mkutano wa ndani katika ziara ya makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, ambaye pia ni mlezi wa kichama katika mkoa wa Tanga. Ummy amesema kuwa ameyapokea mabadiliko yaliyotokea kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa shukrani, kwani Rais Dr. Samia ameonyesha imani yake kwake kwa kiwango kikubwa, huku akiahidi sasa kuwatumikia Wanatanga ipasavyo. Nikinukuu kauli yake alisema, "Nimepokea mabadiliko haya kwa moyo mkunjufu, lakini kwa moyo wa shukrani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yaliyotokea. Kubwa ni kuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu kwa mwenyekiti wangu wa chama na chama kwa ujumla. Lakini pia ni kuahidi kwamba sasa nitafanya kazi kwa karibu sana na wananchi wangu ambao ndio walionipa heshima ya kuweka rekodi ya kuwa mbunge wa kwanza mwanamke katika jimbo la Tanga mjini." Mwisho wa kunukuu. Hiyo ikiwa ni kauli ya aliyekuwa waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo ameahidi kuendelea kuwatumikia Wanatanga kama mbunge wa jimbo hilo. Na kusiendelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter, tukipatikana kwa jina la UhondoTV, bila kuisahau website yetu ambayo tunapatikana kwa jina la Uhondo Media.